Waheshimiwa wa meza kuu, waheshimiwa wageni wote waalikwa, kwanza kabisa kwa mkeni kwa maamkizi ya Kiislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sijui nianze wapi na nimalizie wapi, kwa sababu sikujitayarisha. Nimeambiwa njoo, nikasema jai. Nimeambiwa njoo, jai. Ile jai ina maana wenyewe peke yake ni slogan. Jaa yajiu ismu fa'il jai, yani tuwe tayari tu. Jaa yajiu jai, bali ya maana nyingine. Kwa hiyo mheshimiwa, nilipoambiwa njoo nikaja, na bahati nzuri au mbaya, nakanyaga tu mguu katika kiwanja, naambiwa njoo huku, nikasema haiwezekani, lazima nikatie japo uso wangu kubariki juhudi hizi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaziunga mkono na anazibariki. Kwa hakika tukizungumza hasa suala la afya ni suala zito. Mufti mkuu alotangulia wa Azhar alikoti katika kitabu chake kimoja akasema, walaqad istaqarra fi adhanina anna sihhata al-adyan anna sihhata al-abdan muqaddamatun ala sihhati al-adyan, kwamba imeshakita katika akili za Waislamu wote na maulama wote, imekita katika akili kwamba ile afya ya ibada ina priority kuliko afya ya kiwiliwili. Afya ya kiwiliwili ina kipaumbele kabla afya ya ibada. Na ndio maana basi hata katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tizameni mtu ambaye bila dharura atafungua, hukumu yake ni nini? Lakini mgonjwa akaambiwa alo fi ayami ukhra, katika siku nyingine. Kwa hivyo hiyo kaida ipo, haidhuru si kaida kama ni principle, lakini ni maneno mazito. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuja masahaba kutafuta mwongozo, akamwambia ya Rasulullah, tuombe dua gani ambayo ni nzuri kuliko zote, zitakuwa ni comprehensive, shamilun mani'un. Hakupewa dua kwamba itoke hapa mpaka mkoani au wende. The shortest and fattest ambayo salullahi al-afwa wal afia. Allahu akbar! Dini hii tamu, dini hii ni nzuri, ni momentous program. Tatizo letu hatukai tukatafakari. Basi omba nini? Msamaha Mwenyezi Mungu, ushafanikiwa. La pili, afya. Wale masahaba wakaona hadithi kaipokea Bwana Anas, tuambie, labda akaona Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sala akasema hiyo hiyo dua hiyo hiyo, na hasa katika mwezi wa Ramadhani na hasa katika Lailatul Qadr. Bila afya sisi tuna maisha? Bila afya tutakuwepo hapa? Na ndio aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alioitaja katika surati Al-Maida, waman qatala an-nasa fakaannama qatala an-nasa jami'an waman ahyaha. Na madaktari ndio nafasi yao hii, na mwenye mtu kumwezesha akamwachia uhai aendelee nao, fakaannama ahya an-nasa jami'an. Madaktari mshahara ni nyongeza, lakini mshahara mkubwa ni siku ya Kiyama, siku nzito. Madaktari wafanye kwa ajili kama ni ibada, bali ni ibada. Subhanallah. Je, tunajua kwamba udaktari na utabibu ni kazi ya masahaba? Mimi mtoto wangu mmoja katika watoto wangu nimemwita Rufaida. Haiwezekani daktari wa Kiislamu asimjue.
Operation upo. Fi jihad la nastaghni an at-tibbi wat-tatbibi wal-ilaj. Kwa hivyo tunawapongeza na tutamani kila nyumba, kila kaya aweko daktari. Ndugu Waislamu, kwa hakika suala la afya tukilitizama ni suala uzito wake na fadhila zake zimetajwa hapa. Tunamjua Avicenna ni mwalimu wa walimu wa madaktari, tajwa hapa, na mpaka leo licha ya kwamba elimu hii medical science imekuwa pana, lakini reference ni kitabu kilichotajwa ambacho ni hazina yetu. Kwa hivyo tulichukulie hili, lakini tutibu matibabu plus behavior plus morals is equal to what? Equation yake hiyo peke yake ni dawa. Ndio maana tukataka na sisi tuonekane kwamba inatuhusu. Kwa kweli mimi nampongeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na nimepata faraja sana katika maneno yake ya uwazi na ukweli. Mwenyezi Mungu amlipe kheri. Kasema kitu kwa dhati, si kisiasa. Kasema kibinadamu. Mimi nilikuwa namshangaa shangaa kwa mheshimiwa, anasema mpaka anakwenda moja kwa moja. Kwa hivyo tuna fursa ya kuichukua fursa hii ya kushirikiana na jumuiya na taasisi kama hii kwa hali na mali. Daktari awe hana maadili ataweza kuponyesha? Hebu tujiulize kwa nini. Je, tunajua hukumu ya uzembe katika udaktari? Siri wanaijua madaktari, lakini wakikaa peke yao wakijadiliana husema tushaua leo, lakini yaishie hapa hapa. Kumradhini jamani, madaktari tunawahitajia, lakini wanakaa, lakini tunajua hukumu yake, kutokuua, kuua bila kukusudia, lakini kwa uzembe. Leo si siku ya kwenda tipu katika hili, lakini hatari yake hivyo, mtu ashakosea, toba yake shahraini mutatabiaini, afunge miezi miwili mfululizo, kafara, sio fidia. Fidia kiasi gani? Ngamia 100, kila ngamia mmoja kiasi gani? Au dinari 1000. Si mchezo maisha ya mtu, si maskhara. Kuna majuto siku ya siku, siku ya mtu kuhesabiwa. Suala la afya latuhusu wote. Mara moja tukashauriana tufanye vipi kutetea, maana pepa ishapita ile, tukasema tujaribu, mmoja akae huku, mmoja akae kule, tutaonekana watu, dunia imekusanyika watu karibu 500 katika general session. Bahati yule mwendeshaji kikao akavutika na videvudevu vyangu hivi. Na siku zile kuna mambo ya Osama bin Laden, nikaambiwa hawakataa kumuona Osama anazungumza nini. Kwa hiyo ilipokuwa chance ile, nikaenda pole pole, nikaambia mheshimiwa, mimi nasikitika sana kwamba Bishop kasahau kama katika nchi ziko dini mbili kuu, moja Uislamu, moja Ukristo, na yeye kenda kinyume na hata dini yake, kwa sababu hii aya ya iko katika 5:3-9 katika Wakorinto, mtume wake Paulo alivyomwandikia, na kwamba nimekuandikieni katika waraka wangu wa kwanza kwamba msichanganyike na wazinzi, ambayo hiyo ndiyo sawa sawa na aya wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. What is the meaning of the fahishatan? Nini maana yake katika mtazamo wa sayansi? Kwamba fahishatan, infection, wa saa sabila ndio title ya mkutano wenu huu ambao sote we are affected au infected. Tukaichambua na bahati tulipewa dakika 3, lakini tukapewa heshima ya kuendelea mpaka dakika 10, na matokeo yake Subhanallah, nilijikuta niko juu na madaktari wa Muhimbili wakinipongeza baadaye. Kwa hivyo tunahusika moja kwa moja na semeni sote jai. Jai. Tuko tayari jai.
Jazakallah khair Sheikh. Kwa kweli ushapata mada, unajua kama ndugu yako.